Tamanio la moyo wangu
My desire
ni watu ambao wanaitwa Wakristo
is for people who are called Christians
kufahamu wao ni nani.
to know themselves who they are.
Sio kuwa unasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, na haujui nini unachokiishi.
Not just saying, I am a Christian, I am a Christian, I am born again, I am born again, I am born again. And you don't know what are you living for.
Look, you are a supernatural being.
Tazama, wewe ni kiumbe cha kiungu.
Have you ever seen yourself flying the dream?
Umeshajiona mwenyewe ukipaa kwenye ndoto?
Have you ever seen yourself flying the dream?
Ulishawahi ukiona unapaa kwenye ndoto?
You fly?
Ulishawahi kupaa?
You flew in the dream?
Ulipaa kwenye ndoto?
Huh. Imagine an angel flew in the dream.
Fikiria angel alipaa kwenye ndoto.
When?
Lini?
Yesterday.
Jana.
Yesterday.
Jana.
You see yourself flying
Uliona unapaa
over what? Over ocean of
juu ya nini? Juu ya bahari au nini?
On the ocean.
Just because I said the ocean.
Kwa sababu nimesema tuko juu ya bahari.
Okay, thank you.
Asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some Christians always see themselves flying.
Baadhi ya Wakristo daima wanajiona wanapaa.
Okay?
Sawa?
And people tells them, this is the spirit of witchcraft.
Na watu wanawaambia hii ni roho ya kichawi.
No.
Hapana.
Not everyone who flies has a spirit of witchcraft.
Sio kila anayepaa ana roho ya kichawi.
No.
Hapana.
Majority of Christians flies in their dream because they are supernatural beings.
Wengi wa Wakristo wanapaa kwenye ndoto kwa sababu wao ni viumbe vya kiungu.
They are supernatural beings.
Ni viumbe vya kiungu.
This is to tell you, you are a supernatural being.
Hii ni kukuambia wewe ni kiumbe wa kiungu.
And many times, when you see yourself flying, God is telling you, you are going to a new dimension of glory.
Na wakati mwingi unapojiona umepaa, Mungu anakuambia unaenda kwenye kiwango kipya cha utukufu.
You are going to a new power.
Unaenda kwenye nguvu mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the meaning.
Hiyo ndio maana.
But many think they have the spirit of witchcraft, whereas they are not.
Lakini wengi wanafikiri kwamba hiyo ni roho ya kichawi, wakati sio.
That is not the spirit of witchcraft.
Hiyo sio roho ya kichawi.
God is talking to you.
Mungu anazungumza na wewe.
He's trying to make you understand that you are supernatural being because you are born again.
Anajaribu kufanya uelewe kwamba wewe ni kiumbe wa kiungu, kwa sababu umezaliwa upya, umezaliwa kwa roho.
You are born of spirit. God is spirit.
Mungu ni roho.
God is spirit.
Mungu ni roho.
You are born of spirit and you are spirit.
Umezaliwa kwa roho na wewe ni roho.
And because you are spirit, you are a supernatural being.
Na kwa sababu wewe ni roho, wewe ni kiumbe cha kiungu.
In the spiritual realm, you can do anything.
Katika ulimwengu wa roho unaweza kufanya chochote.
You can do anything.
Unaweza kufanya chochote.
You are just like a wind.
Wewe ni kama upepo.
Hallelujah.
Haleluya.
You are just like a wind.
Wewe ni kama upepo.
You are moving like a wind.
Unaenda kama upepo.
And nobody can see you.
Na hakuna anaweza kukuona.
Nobody can see you.
Hakuna anaweza kukuona.
And that's why when you are okay in the word of God,
Na ndio maana unapokuwa vizuri kwenye neno la Mungu, unapokuwa umejawa na neno la Mungu, haleluya, haleluya, sio rahisi
when you are fed by the word of God, hallelujah, hallelujah, it's not possible for a witch to see you.
kwa mchawi kukuona.
Wakristo ni waoga.
Christians are so doubtful.
Hata ukijitahidi kuwafundisha bado wana hofu.
When it's trying to teaching, they're so doubting.
Anakaa waza hivi, kweli mchawi?
They're just thinking, witchcraft, witchcraft.
Kweli nitamshinda mchawi? Kweli mimi na mchawi hawezi kuniona?
A wizard cannot see me.
Hawezi kukuona.
They cannot see you.
You are a spirit.
Wewe ni roho.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a spirit.
Wewe ni roho.
That's why you fly in your dream.
Ndio maana unapaa kwenye ndoto.
Look at me.
Nitazame.
Say, I blind my enemy.
Sema, ninawapofusha adui zangu.
Say, I blind my enemy.
Ninawapofusha adui zangu.
Say, I blind my enemy.
Ninawapofusha adui zangu.
Say, I blind my enemies.
Sema, ninawapofusha adui zangu.
Say, I blind my enemies.
Sema, ninawapofusha adui zangu.
Okay?
Sawa?
Okay?
Sawa?
Okay?
Sawa?
That word you spoke has made your enemy blind.
Hilo neno ulilozungumza limewafanya adui zako vipofu.
It means now in the spiritual realm, when the enemy comes to attack you, he cannot see you
Inamaanisha sasa kwenye ulimwengu wa roho, adui akija kukuvamia hawezi kukuona
because he has been blinded.
kwa sababu ameshapofushwa.
His eyes are blind.
Macho yake yamepofushwa. Amina.
You don't talk as a mere human being.
Auongei kama mtu wa kawaida,
You talk as a spirit.
unazungumza kama roho.
A spirit speak.
Roho inazungumza.
God is speak.
Mungu ni roho.
God speak.
Mungu ni roho.
And God is spirit.
Na Mungu anazungumza, Mungu ni roho.
He said, let there be light.
Anasema acha iwe nuru, na nuru ikatokea.
And the light appeared. Because God is spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho.
You are also spirit.
Wewe pia ni roho.
Your word is powerful.
Neno lako lina nguvu.
When you speak, something must happen.
Unapozungumza kitu lazima kitokee.